Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, katika kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kumi ambalo tunaendelea nalo katika mwezi huu wa Ramadhani, na insha Allah taala, Allah akituweka salama, basi tutasherehekea Idi kati ya Ijumaa ama Jumamosi endapo mwezi utakuwa umeandama biidhnillah. Na hii Idi inaitwa Eid-el Fitri, ni siku kuu ya Kiislamu ya kusherehekea kumalizika kwa mwezi katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao mwezi wa Ramadhani ndani yake imefaradhishwa funga ambayo imeambatanishwa na matendo ya sunna mbalimbali, na imekusudiwa huo mwezi wa mafunzo wa kufanya mja au mcha Mungu wa kweli kweli katika kiwango kinachostahiki katika kipindi chote cha mwaka mzima. Huu mwezi mzima ni kumpa mazoezi mbalimbali ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi. Kama tulivyoona leo, watu wanafuturishana, watu wanakaribishana, watu wanatoa sadaka zao, watu wanawapa misaada mbalimbali, na tunaona katika vyombo vya habari watu wanavyofanya mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana yake ni kwamba na siku ya Idi baada ya kumalizika, basi tuitane, tufuturu wote na ni tule chakula pamoja, tusherekee pamoja, na wala tusibague dini. Kwa hiyo wale wenye dini zao zingine tuwakaribishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, waje pia washerekee katika sherehe ya sikukuu ya Eid-el Fitri. Eid-el Fitri ni siku ambayo inatakiwa Muislamu ahakikisha kwamba kabla ya kwenda kuswali swala ya Idi, basi ni vyema ukapata chochote cha kufungua ile asubuhi, basi ni vizuri zaidi kabla ya kwenda kuswali swala ya Eid-el Fitri. Na swala ya Eid-el Fitri inaswaliwa kati ya saa 1 mpaka saa 2, saa 3 inshallah, kabla ya jua kusimama sawa sawa. Kwa hiyo inatakiwa kwamba swala ya Eid-el Fitri inatakiwa kwamba iwe imeswaliwa, na baada ya hapo basi ni vizuri watu wakarudi majumbani, wale kufanya mambo yao mazuri mazuri ya kuitana kufanya dua mbalimbali, ya kuitana kuja kupeana zawadi, kuwasaidia wale mayatima, kuwasaidia wajane, kuwasaidia wale wasiojiweza kabisa. Ni wakati wenyewe wa kuweza kuwasaidia, kwa sababu ni Idi ambayo ni sherehe kubwa ambayo inafanyika duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ni kilele cha ibada maalum ambacho kinatakiwa kwamba sisi tufanye. Na pia ni sunna katika Idi, sisi itakapofika siku ya Idi, basi ni sunna kama Waislamu tuhakikisha kwamba tunawakaribisha ndugu zetu mbalimbali katika kuwalisha chakula tena kizuri na kuwavisha, sio vibaya, na ndio muda mzuri wa kutembeleana, wa kupeana zawadi. Lakini kitendo hichi ambacho tunachokifanya tunakiombea Mwenyezi Mungu kijalie ikiwa ni mwaka mzima, ili tukutane na Ramadhani nyingine. Lakini sitoshe, sivyo hivyo tu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunaumalizia, hichi kitendo ambacho tuko tunasaidiana, tunaoneana huruma, tunafanyaje, ni kitendo ambacho cha uchamungu, lile lengo kwa mujibu wa Qur'an sura ya 2 ya 185, ili kuwa wacha Mungu. Kwa kule kuwa wacha Mungu, kwa hiyo sisi tuendelee nacho, katika kuendelea nacho kule, tuendelee katika kipindi chochote katika miezi hii mingine itakayokuwa imebakia. Isije ikawa Eid al-Fitr baada tu ya kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio siku ambayo watu wanavunja jungu, ndio siku ambayo watu wanafurahia, na ndio siku ambayo wanafurahia kufanyika kwa maovu. Hapana, ndio siku ambayo siku Ramadhani inaisha, inatakiwa yale yote uliyofanya uyatekeleze ili uweze kufikia lile lengo la lakum tattakun, ili muwe wacha Mungu. Bila namna hiyo hatutaweza kufikia. Kwa hiyo kwa yule ambaye ana fikra, ana dhana ya kwamba Ramadhani kisha niendelee na maovu yangu, hiyo dhana tunaiomba iondoe, iweke pembeni, kwamba uko katika chuo kikuu muhimu sana cha mwezi mzima huwa kutujenga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wakati tunasherehekea Idi yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya kuisha Eid al-Fitr, basi ni muda mwafaka kabisa wa sisi kuendelea na ule uchamungu wetu mpaka Ramadhani nyingine itakapokuwa imetufikia. Lakini tusiwe ndio mahali ambapo kwa wale ambao hawanywi pombe ndio tena wakarudia pombe, kwa wale ambao ndio sigara wameacha wakarudia sigara, kwa wale ambao wana vimada ndio wakarudia vimada vyao, wale ambao wanafanya maovu mbalimbali ndio wakayarudia. Hapana, tusifanye hapa. Maana mwezi wa Ramadhani umeweza kujizuilia haya yote katika siku 30 au siku 29, basi tuendelee. Lakini wakati huu tunamaliza mwezi huu wa Ramadhani, basi ni vizuri katika mwezi wa 6 tu Shawwal, basi tukafunga zile siku sita, na siku sita zile ni sunna Mtume Muhammad katuelekeza kwamba ndio kwamba tuziswali tuzifunge kama kumalizia ama katika kujiweka vizuri Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani baada ya kuisha. Kwa hiyo ni mwezi mzima ulio sita Shawwal, unaweza kufunga leo ukashinda, ukafunga kesho ukashinda, lakini ndani ya mwezi mzima huu maliza zile sita. Ama unaweza ukafunga kwa kufuatanisha zote sita, zote zinakubalika katika sheria ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ni vizuri na ni vyema wewe kama Muislamu katika mambo ambayo yanatakiwa sisi mwezi huu mtukufu unaishi na kesho kutwa ni Idi, Allah akituweka salama, hii Idi itakapokuwa imefika, basi ni sunna sisi basi tukavaa nguo nzuri. Kwanza tukaoga, baada ya kuoga tuende msikitini. Baada ya kwenda msikitini, tukishamaliza kuswali ile sunna ya Eid-el fitri, basi ni vizuri tukaitana kwenye chai mbalimbali, kwenye dua mbalimbali, kwenye sherehe mbalimbali ambazo sherehe zenyewe zina mipaka ya kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale yote aliyotukataza. Tusiwe tena ndo watu wa vunja nyungu, hapana. Tuwe sisi ndo watu ambao wa kuwakaribisha hata wale wasiokuwa na dini, ili waone kwamba Uislamu uko katika level ya juu na watu wanapendana. Na ukitaka kuchunguza, angalia katika miezi yote, katika mwezi ambao wenye upendo na furaha na amani na vurugu ambazo hazipo duniani ni mwezi mtukufu wa Ramadhani pekee yake. Lakini baada ya hapo zile vurugu zinarudi. Hizi vurugu tunatarajia kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, tunaziombea kwamba zisirudi tena, watu waendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka hapo mwisho wa mauti wao. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Eid itakapokuwa imefika, basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusherekee kwa amani, kwa salama, tusiwe watu wa fujo, tusherekee kwa imani thabiti, tuende zetu katika sherehe mbalimbali, katika kuitana na kulishana vyakula na vinywaji, lakini vyote vyo halali kwa ajili ya kufanya ibada hii muhimu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao unaisha, na hivi sasa tunaingia katika Eid al-Fitr. Katika Uislamu hawana budi kukumbuka kuwa sherehe za Kiislamu kwa maksudi yake na muundo wake ni tofauti kabisa na sherehe zisizokuwa za Kiislamu. Sherehe ya Kiislamu ni kilele cha kuona au cha kuonyesha shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwezesha kutimiza wajibu wetu katika kutekeleza ibada kubwa nzito kama vile hii funga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kukamilisha ibada hii ambayo ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni muhimu sana tuhakikishe kwamba tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta takbira, tahlili, tahmidi na vinginevyo za kuvuta tasbihi mbalimbali, kumuomba Mwenyezi Mungu tumuombe Mwenyezi Mungu yale makosa yetu tuliyomkosea, basi Mwenyezi Mungu atusamee. Ndio muda ambao wa kulilia katika kumi hili la mwisho, lakini ndio muda ambao mwezi wa Ramadhani siku hii ambayo tukimaliza, basi wakati tunasherehekea kabla ya jua kutuama, basi ni vyema tukumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu na atusamee, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema katika kuendea haya ya siku ya Idi, tusiyafanye na hao ibilisi ambao walishofungwa na wamerudi sasa hivi katika mwezi huu wa Shawwal, basi Mwenyezi Mungu atuepushe nao na atupe kila la kheri na atupe mwisho mwema katika kazi hii ya kuishi hapa duniani, ili iwe ndio lengo kuu la mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwa wacha Mungu, ili kuweza kusimamisha Uislamu katika jamii. Kwa hiyo kufikia hapo nasema wala hakuna, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Labda mwalimu, kuna wale ambao wanakuwa wamepata udhuru katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakawa hawajafunga siku kadhaa, labda wanawezaje kuzifidia pia?
Kwa wale ambao watakuwa ima wagonjwa ama wako safarini, kwa sheria wataacha zile siku mbili au tatu au tano au wiki, lakini baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, wao wanaweza kalipa katika muda wote kabla ya Ramadhani nyingine haijafika. Kwa ni vizuri wakafanya hivyo. Lakini kuna swali lingine ambalo liliulizwa kwamba je, yule mtu ambaye anamwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi inakuwaje? Yaani kumwasi Mwenyezi Mungu katika siku hii ya Idi ni sawa na kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo tusifanye maasi yote katika siku ya Idi hii, kwa sababu utakapofanya maasi sasa unafanya katika uwanja, yaani Mwenyezi Mungu atusimamisha katika uwanja wake, alafu na wewe unaenda kufanya matukio mabaya. Kwa hiyo tusifanye maasi katika siku ya Idi. Muislamu yote utakapofanya hivyo, hakikisha kwamba utakuwa umefanya yale maasi mbele ya siku ya Kiyama, wakati Mwenyezi Mungu atusimamisha, alafu ndipo unafanya makosa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hayo.